Anaarifu zaidi kuhusu uhaba wa maji kutoka jiji hilo la Mombasa.
Kitongoji cha Bangla ambacho ni eneo la mabanda na ni kitongoji kikuu katika kaunti ya Mombasa. Na hii leo tunaangazia suala la ukosefu wa maji. Kama unavyotazama nyuma yangu, kuna raia kutoka sehemu hii ambao wamejumuika hapa kupata maji ya bure kutoka katika kampuni ya Mombasa Cement. Kwa muda sasa wanasema tangia mwaka jana mwezi wa 8 hawajakuwa wakipokea maji kutoka sehemu hii, na maji ambayo yanaletwa vile vile hayajakuwa yanatosheleza idadi ama matumizi yao ambayo wanahitaji kila siku. Na ndipo leo tumejumuika hapa kutaka tu kusikia labda kutoka kwao na vile wanakosa maji, ni changamoto ambazo wanapitia, na labda maji haya ni tangu lini ambapo mmekosa kuwa na maji katika eneo hili?
Tumekosa kuanzia mwezi wa pili mwaka jana.
Naam.
Tangu hiyo wakati mpaka wa sasa tuna shida ya maji, hata tunaletewa gari mbili haitoshi mpaka wa sasa, hata bado tuna shida, tunaamka saa 8 saa 9 usiku ndio tuweze kupata maji. Waweza kuja hata na hiyo maji waweza kosa hata kufikia wa sasa, bado tuna shida kubwa sana ya maji.
Kabla ya hapa mlikuwa mnapata maji yenu kutoka sehemu gani?
Maji tulikuwa tunataka kwa mfereji, lakini saa hizi mifereji ya maji hakuna, twaletewa maji ya msaada, lakini hata hiyo maji haitoshi.
Naam. Kisha mama, tuelezee majina yako, kisha tuambie shida hii imekukumba tangia lini?
Kwa majina yangu ni Paul Niboke. Shida hii imetukumba kuanzia mwezi wa pili mwaka jana. Na maji yalikuwa yanatoka kwa mfereji, lakini mabomba yote yamekatwa. Tunatoka eneo la darajani sisi. Tunakuja saa 8 za usiku hapa kama unavyoona na mtoto mgongoni. Tunaja kula chochote kuanzia asubuhi na maji yenyewe ndio bado yako na shida mpaka sasa sijapata maji.
Tangia saa 8, labda utatoka hapa saa ngapi?
Sasa hivi natarajia kutoka hapa mwendo kama wa saa 6. Nyumbani nangojelewa na watoto wananiongojea kutoka shuleni. Hawajapikiwa lunch. Maybe wasikule lunch warudi njaa.
Labda viongozi wenu wamekuwa na lipi la kusema kuhusiana na shida hii? Mshalalamika?
Tumelalamika tu sana, lakini bado hatujapata msaada wowote.
Kabla ya kuanza kuletewa maji haya, wewe ulikuwa unapata msaada wa maji kutoka wapi?
Nilikuwa napata maji kutoka kwa mfereji kutoka mpande wa Ota. Lakini sasa hii maji hakuna kwa mfereji, pipe zimekatwa.
Kwa siku unatumia maji kiasi gani?
Kwa siku natumia maji hata mitungi 4 ama 5. Jana nilikuwa na mitungi 18, sasa hivi nimerudi na mitungi 9 na bado itanitosha. Na tena bado kesho nitarudi tu hapa.
Naam. Vile vile hapa tuna jamaa ambaye utatuelezea majina yako, kisha tuambie wewe ni mwakilishi mnahusika katika kuwaletea wakazi wa eneo hili maji, japo analalamika kuwa maji haya hayatoshi. Ni vipi? Tuanze na majina yako.
Majina yangu naitwa Jason Laibuta, personnel officer, Mombasa Cement. Sisi tulianza kuletea watu maji around 2 years ago, na hii shida tulipata, director akiwa anapita naenda nyumbani, alikuwa anakuta hawa majirani wanachota maji kwa kisima pale. Akisimama akawauliza, kwa nini mnachota maji hapa? Akasema maji ya mfereji hakuna. Ndio sasa akaanza kuwaletea maji, na kwa siku analeta lori 5, analeta 2 asubuhi, alafu na 2 saa 8, alafu ingine anapelekwa Kanaola saa 8, na lori moja inabeba 36 liters, 36 liters times 5. Alafu na director mwenyewe amefurahi sababu ya utulivu ya watu vile ambao wanatulia, wanafunga laini, hawana funjo yoyote. Kwa hivyo anasema ni sawa.
Lakini maji haya wananchi, kulingana na wakazi ambao tumezungumza nao, wanasema maji bado hayatoshi. Labda mtaongeza yale maji ambayo mnaleta sehemu hii.
Sina uhakika, lakini labda niende nipige hiyo ripoti kwa director ndio nimuulize.
Na kuna mashirika mengine ambayo yamehusika katika kuleta maji ama ambayo yanataka kuwasaidia katika pia kuleta maji katika eneo hili?
Hakuna, ni sisi tu peke yetu, hakuna.
Naam, vile vile tunaweza pata jamaa moja hapa, tuambie tu majina yako ni yapi, alafu tuambie shida hii imekumba tangu lini?
Majina yangu naitwa Peter Musasula, mkaaji wa hapa Bangala. Tangu mwaka jana mwezi wa 4 tumekuwa na tatizo la maji hapa mtaa wa Bangala. Na hata hawategemei maji kutoka mahali popote ijapokuwa ni Mombasa Cement. Watu kutoka vijiji vya Darajani, hii Bangala, maeneo yote tunategemea maji hapa. Na wakati mwingine ile shida tunayopata hapa, gari zaweza kuja mbili na ukute idadi ya watu ni kubwa zaidi, hayo maji bado hayatoshi. Ndio tunaomba sio kwamba serikali ngoje wakati mkurupuko wa magonjwa utakapokuja ndio iingilie kati. Sisi tunahitaji maji, na maji ni uhai, na maji ni haki yetu. Maana bila maji hakuna uhai. Ijapokuwa sasa hatungekuwa tunategemea Mombasa Cement. Kuna wakati Mombasa Cement wakienda maji pale Mazera wanakuta maji yashaisha.
Hakuna maji, waende kule Vipingo. Kule Vipingo wamama wamerauka hapa kuanzia saa 8 usiku, saa 6 usiku wako mahali hapa. Lakini sasa utakuta kulingana na wingi wa watu, mama wenyewe amekuja hapa saa 8 usiku anakosa maji, anarudi nyumbani bila maji. Hata inaleta shida mpaka kwa ndani ya ndoa yake. Tafadhali tunahitaji maji. Na wakati wa kampeni watu huona Bangala ni eneo muhimu sana, wanakuja. Utaona governor atakuja, senator atakuja, mbunge atakuja, women rep na MCA. Lakini shida ya maji imebaki ya wakaji wa Bangala peke yao. Sasa tunauliza mko wapi? Sio mngoje wakati wa kampeni muje.
Naam, ndio kauli kutoka kwa wakazi katika eneo hili la Bangala wakilalamikia tu ukosefu wa maji ambao wanasema umekuwepo tangu hiyo mwaka jana, na hivyo wanawataka viongozi wao waliowachagua kuja na kuwasaidia. Vile vile serikali imetakana kuwa kufika eneo hili na kuhakikisha kuwa labda shida ya maji hii.